Ndani ya conseil ya sécurité ya mugini ya groupement, mara na mara kunatoka marecommandations yenye kutuhusu sisi, na kwa nguvu zetu kama structure tunachangia kwa kuhimiza vijana, hasa hasa mambo ambayo wazee wanawashtaki, kunywa pombe ndani ya vilabu, kuchangia kuleta usalama mdogo. Hasa hasa tunajikaza pia kuwahimiza ili waache mbinu kama ile, wajiunge na wenzao ndani ya pratique ambazo ziko nzuri, ambazo zitaweza kuheshimisha viongozi, kuheshimisha wazazi wao pia na kutuheshimisha sisi kama vile vijana wa mjini. Kwa ngambo ya sécurité, kwa kweli siku ambazo zilizopita kulikuwa insécurité ilikuwa juu, lakini kwa uhimizaji kidogo kidogo mambo yanaenda iko na kuwa vizuri kidogo. Par rapport ya zamani, kila mara ulikuwa ukisikia mtu alitoka leo atarudi itakuwa 18h hatarudia tena na téléphone, itakuwa 18h hatarudia tena na nguo. Lakini kwa leo kunaanza kuwa ka changement kidogo, mtu anaweza tembea anafika hata 19h au moins anarudia par rapport ya mbele, parce que ilikuwa anakuwa 17h kwenye huko kulo nalala.
Sensibilisation zilifanyika mugini yetu zinatusaidia de un kujua gisi tutavivre na wazazi yetu, tunajua tunapasha kubaheshimia, kubatii na kufata vyenye na kufanya vyenye wanapenda. À part cela, zile sensibilisation zilitusaidia kuréduire madrogues mu village yetu ya Kahande na Rusayo kote, juu la majorité des jeunes balikuwa penda utiliser tant de drogue, banakunywa mapombe mbalimbali zeziko na maalcool za sana. Maintenant zile sensibilisation zilitusaidia nous les jeunes, drogue zishakuwa au moins il y a un changement. Bon, ma conflit zishapunguka entre nous jeunes, juu ba jeunes balikuwa na maconflits mbalimbali, banafia vitu vya burebure, mais pour le moment vraiment sensibilisation zishatusaidia, conflit zishapunguka.